Okay, sorry. Everybody say jeshi. Sijasikia bado, sema jeshi. Ndugu zangu, kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehma, utukufu na baraka. Kwanza Waislamu, salamu alaikum. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaanza kuzungumza na kwenda mbele, kwanza ningependa kuwashukuru nyinyi mliojitokeza mchana wa leo kuungana na mimi katika hii shughuli yangu ndogo ambayo tumeandaa mimi pamoja na uongozi wangu mzima wa Konde Boy Music Worldwide, Konde Gang for everybody. Lakini pia ningependa kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mama Sofia Mjema kwa kuacha shughuli zake nyingi sana za kiserikali na majukumu ya kawaida na kusema kwamba acha tukaunganike na Harmonize na Watanzania watakapo pale maeneo ya Karume. Kiukweli tunakushukuru sana mama. Na ukizingatia kipindi hichi cha chaguzi majukumu yanakuwa ni mengi sana, lakini ukasema hapana, acha niungane na wananchi wangu wa Ilala. Kiukweli tunajivunia sana na Ilala tunajivunia kuwa na kiongozi wa namna yako. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipovishukuru vyombo vya habari vyote ambavyo vimesema kwamba sisi tutaenda kumsupport Harmonize, lakini pia kusupport Konde Music Worldwide, lakini pia kuwasupport Watanzania wote, kwa sababu hii sio shughuli ya msanii tu, lakini hili ni shughuli ya Watanzania wote. So tunashukuru sana vyombo vya habari wote, bloggers, online TV wote ambao mmekuja hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini pia shukrani za kipekee ziwafikie vyombo vya habari ambavyo vimejitolea kwa mapenzi yao kurusha tukio hili live kabisa. Vipo vingi, tukianza na ETV, lakini pia Clouds TV, lakini pia Channel 10, lakini pia TBC1 na vyombo vingine vingi ambavyo tunatazama live kabisa kutoka hapa Ilala, Dar es Salaam. Lakini naamini Tanzania kuna vyombo vya habari vingi sana, naamini huenda kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu vingine pia vilitamani kuwepo, lakini kutokana na majukumu tofauti tofauti vikashindwa kuwepo. Ninachoamini sisi ni Watanzania na hili tukio letu wote, Mwenyezi Mungu akijalia heri, basi katika matukio mengine tutaunganika wote. Everybody say jeshi. Baada ya kumaliza hayo machache, ningependa niende moja kwa moja katika mada ya msingi. Sishangae kwa nini naongea kwa point sana, mimi ni mbunge sasa hivi, mbunge wa Tanzania. Sasa mheshimiwa mbunge mtarajiwa atageukia na huko pia. Lakini pia niwapongeze au niwashukuru wasanii wenzangu wote ambao wameniunga mkono na kushare katika mitandao ya kijamii. Lakini sio kushare tu, hata ile comment tu au hata kulike, kusema tu kwamba hili jambo ni zuri. Mimi naamini wamesimama sambamba na Watanzania ambao kwa namna moja ama nyingine kwa pamoja tunatafuta jinsi ya kujikwamua sisi wenyewe kwa wenyewe na kuendesha maisha yetu. Na kama unavyojua kwamba asilimia nyingi ya sisi Watanzania tunatoka katika familia ambazo ni duni. So nawashukuru sana wasanii wote ambao wameziunga juhudi kwa namna moja ama nyingine. Nikirudi kwenye pointi ya msingi, tulipoanza kutease na kusema kuwa kuna kitu kinaitwa Konde Boy Mgahawa, kuna baadhi ya watu walikuwa kidogo hawajaelewa what the meaning of Konde Boy Mgahawa. Wengine walijua labda tunaanza kuuza chakula, nikasema sasa nakuelekea wanamtia pressure dadangu Shilole, niweze kuona kama shughuli imeingiliwa. Konde Boy Mgahawa ni mgahawa ambao kama tunavyoona pale, mgahawa ambao upo katika gari, kutakuwa na vyakula special kabisa. Tumejitahidi kuingia na kampuni ya upikaji vyakula vizuri, ambao kwa uwezo wetu mdogo au kwa kuanza tumedecide kuwa kila ifikapo siku ya Jumapili basi ile gari itakuwa na vyakula ndani, alafu litakuwa linatembea kila sehemu. Yaani kwa mfano hapa ilipolala leo tunazindua, basi kutoka hapa itaenda Buguruni itagawa chakula, kutoka hapa itaenda Mbagala itagawa chakula, Kigamboni, Lakini pia haitaishia Dar es Salaam tu, itaenda mpaka mikoa mingine ya Tanzania, na itakuwa inagawa chakula kwa utaratibu ambao utawekwa, kwa sababu wazo lilikuja ukirudisha miaka 5 au 4 tu nyuma iliyopita. Mimi nilikuwa nafanya kazi zangu Kariakoo pale, lakini pia nimefanya kazi zangu Mbagala rangi tatu, lakini pia nimefanya kazi zangu Temeke pale Sudani. Kazi nilikuwa nazifanya ni kwamba nilikuwa na print mitumba pale, ukienda Tandika pale kwa jamaa mmoja anaitwa Fama, mimi naamini watu hapa Ilala wengi wanamfahamu, anaitwa Fama, anafungua balo za mtumba pale, mnagombea, ukishagombea ukipata truck zako, truck city zako 10, 12 unaweka begani, unaingia load unauza. So unaweza ukapiga mishe zako siku umepata faida 7,000 au 8,000 au 6,000. Alafu ukiangalia gharama za chakula kidogo ni kubwa. Kwa hiyo unajikuta unajiminya mzee, unatoa buku 2, buku 3 unanunua chakula, unakuwa unafanya kazi, yaani unafanya kazi watu wanauza chakula tu mzee. Lakini ndo Mwenyezi Mungu amepanga hivyo. Na naamini mimi ni kati ya vijana wachache tu ambao wametoka katika system, ila naamini vijana wenzangu wengi bado mpaka leo wana struggle na endelea na hiyo system. So mimi siko hapa kutangaza kwamba sijui nina pesa au na uwezo wa kununua chakula cha kuwalisha watu kila siku, hapana. Mimi naamini huu ni kama njia, nimetoa kama njia. Mimi watu wengi sana wanatamani kusaidia watu lakini hawajapata sehemu rasmi ya kusaidia. So kupitia mradi huu kuna wadau wengi wenye pesa, wenye kutaka kusaidia, basi wataona kabisa kwamba okay, kumbe nikitaka kufikisha kitu changu direct basi nifikishe msaada wangu kupitia Konde Boy Mgahawa, na mimi itakuwa ni platform kwao pia. Lakini naamini pia hii itaenda kuwapa moyo vijana wengi sana kuamini kwamba kila kitu kinawezekana katika maisha, kwa sababu Harmonize kama Harmonize, kabla hajawa Harmonize alikuwa na struggle kama vijana wengine ambao wako mtaani sasa hivi. Tena mimi nime struggle sana. Tena mimi nime struggle sana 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 sana. Nikisema nianze kuelezea hapa hatuwezi kumaliza. Naamini kila mtu anapitia shida, kila mtu anapitia changamoto. Ila mimi niko hapa leo hii kukuinspire na kukuambia ufanye changamoto zako, shida zako kuzifanya kama changamoto na usiongezee speed, uongezee mwendo ili kuzikimbilia ndoto zako. So kwa kuwa mimi nimepitia hayo mambo nikasema kwamba nianzishe mradi. Nilikuwa natamani, shauku yangu natamani hii gari iwe inazunguka kila siku, yani kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili inazunguka inatoa chakula, kwa sababu naamini kwamba tunajijua sisi vijana wenyewe maisha yetu na mazingira tunaishi. Lakini kwa kuanza nianza Jumapili, Mwenyezi Mungu akituzidishia heri, rehema tukiwa tunapata, basi tutaiongeza, itakuwa ni Jumamosi na Jumapili. Mungu akitujalia riziki tena tutaongeza, itakuwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini pia akituongezea wadau ambao wataona kwamba hii ni platform, basi itakuwa siku zote za wiki. Chakula kitakuwa kizuri na kitamu, lakini sasa kiwe kwa yule mtu mwenye aliona shida ya kula au anataka kula. Sio mzee umetoka zako umekula, unabana Konde Boy mgahawa shusha hapa mwaga vyakula. So tupeane nafasi, tutakuwa tunapeana nafasi kwa watu ambao wanahitaji kwa kula vyakula. Lakini pia sambamba na hilo, nigeuke na huku. Asante, geuka na huku pia. Okay. Naomba niendeleze au nikazie pale kwenye lengo la Konde Boy Mgahawa. Mimi naamini mashabiki, watu mlikopo hapa wote, watu wa mtando, mashabiki zangu ambao mnafanya Harmonize leo anakuwa Harmonize, mwanzo alikuwa Rajabu tu. So mimi naamini siku zote nitakuwepo kwa ajili yenu, kwa sababu nyinyi mpo kwa ajili yangu, lakini pia nitajitahidi kidogo nitakachopata kushare na nyinyi, kwa sababu naamini nyinyi ndio mnanifanya mimi leo na kwa Harmonize. Mungu alivyo ajabu kwa support yenu, kwa mapenzi yenu, leo nimeingia katika tuzo za MTV Music Award. Ni tuzo kubwa sana, kura bado zinaendelea kupigwa. So unaweza kupiga kura kila baada ya sekunde 5 unapiga kura. So endeleeni kunipigia kura. Tukichukua ile tuzo ikija hapa nyumbani unaweza kukuta Konde Boy Mgahawa inakuwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Huwezi jua bana. So hii ni platform. Hii ni platform. Mimi zamani ilikuwa ikifika siku ya Jumapili, unajua kwa maisha yetu ya kawaida ikifika siku ya Jumapili ni kama sikukuu, watu wanaendaga bichi kuogelea, wenye familia nzuri waendi kazini, wanakaa na familia zao nyumbani, wanakula vyakula. So tukadecide, unajua kabisa kwamba mimi nikavuta tu picha kwamba ilikuwa ikifika Jumapili sina muda wa kustop, naendelea na kufanya kazi kwa sababu Sina uhakika wa Jumatatu yangu itakuwa vipi. So tukaona ikifika Jumapili basi hata wale ambao hawajapata chakula iwe faraja, wakipata hata lunch kwa pamoja na ndugu yao ambao wanamsupport kupata lunch kwa pamoja itakuwa ni kitu kizuri. So hata hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akishatukatia utepe pale na kutufungulia rasmi, basi mimi nitaanza kugawa chakula mmoja baada ya mwingine. Lakini kama nilivyosema tu mwanzo kwamba kuna wengine Mwenyezi Mungu ametujalia 10,000 20,000 tunazipata. Kwa hiyo tuwapishe wale ambao 2,000 3,000 za kununua chakula zinawapiga chenga, ili siku nyingine ukiona kabisa kwamba leo sipo sawa, basi wewe utachukua utaendelea na mambo mengine. Hey, oi, bouncer, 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 taratibu, usisukume watu sana bro. Taratibu, taratibu, waelekeze tu bwana, hawa ni waelewa bwana, hawa ni mashabiki bwana, waelewa. Waelekeze taratibu tu, usisukume. So nisingependa kupoteza muda sana. Nirudie tu kuwashukuru wote mlokuja hapa leo, lakini pia nizishukuru media zote ambazo zimeungana na sisi hapa, lakini pia nizishukuru media zote ambazo ziko live sasa hivi, unatazama live ETV, Channel 10, TBC1, Clouds TV kwa ushirikiano wao na media zote Tanzania. Na kwa heshima na taadhimu ningeomba nimkaribishe Mheshimiwa Sophia Mjema, mkuu wa wilaya, aje hapa azungumze mawili matatu. Baada ya hapo tukakate utepe pale kwa ajili ya kufungua rasmi Konde Boy Mgahawa. Asanteni sana.
Jeshi oye! Sasa wale ambao mnaopenda kwenda mumpe basi ile mwendo wa defender wa jeshi. Haya, Konde Boy oye! Ilala oye! Asante sana Harmonize, Beatrice ambaye ni manager.